Msaada wetu wa karibu. Tunajinyenyekeza chini ya mkono wako tukijua kwako ndiko kuliko na kila kitu. Kuna majibu ya maswali yetu, kuna kutendewa, kuna kuponywa, kuna kuvushwa, na kila ulichokikusudia kimeshikamanishwa na wewe uliye Baba. Tuhudumie tena kwa upya, ili Bwana, kwa majira na kwa wakati wako tukapate kuinuliwa na kutendewa. Nitumie kama chombo chako kuzinena siri zako waziwazi. Katika damu ya Yesu na jina lako tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Basi tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema jifunze kusemesha, kuuambia moyo wako ya kwamba hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Jifunze kusemesha ama kuambia moyo wako ya kwamba hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Ajenda yetu iliyobebwa na somo letu ni kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Lakini jambo la pili, hata ukikutana na mambo magumu yasiyokuwa na matumaini, yasiyokuwa na uhai, yanayovunja na kukatisha tamaa, Mungu anaweza akageuza akayafanya kwa kitu cha tofauti kwenye maisha ya kwako. Lakini vile vile Mungu anaweza akawa na kusudi kwenye jambo gumu unalolipitia ambalo kwa nje ukiliona ni kana kwamba limebeba kukuumiza, kukutesa na kuachilia hali ya kukuvunja moyo kwenye maisha ya kwako. Sasa kwa sababu bado tuna mwendo mrefu, sio rahisi tukarudi kutoka mwanzo, lakini natamani nianzie hapa tulipokuwa tumeishia siku ya Jumatatu. Nilikwambia kipengele chetu cha mwisho tulichohitimisha nacho kwamba maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana. Hiyo inapaswa iwe ni ajenda elekezi kwenye moyo wako. Hata kama hayo matukio haujayaanza, madamu uko kwenye maisha ambayo ni safari ndefu, usemeshe, uandae moyo wako ya kwamba yako matukio. Na matukio hayo usije ukakosea, si mema peke yake. Hata kama umeokoka, unanena kwa lugha, ukitembea ni kana kwamba unatembea angani, bado utakutana na matukio. Nilikuwa natafakari kwa habari ya Yesu aliyefunga siku 40 mchana na usiku, hali hanywi, hatumii juisi peke yake, hafungi masaa 12, amefunga siku 40, yuko nyikani. Alafu angalia kule kule nyikani, shetani anamfuata, anamjaribu. Kama huyu aliyefunga siku 40 ana upako wa siku 40 bado alijaribiwa. Sembuse sisi tunaofunga masaa 12. Sembuse sisi tunaokula chips kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Sasa nataka ujue hicho kitu kwamba maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana, yapo. Na kwa kujua hilo, Yesu alitutahadharisha. Jumatatu nilikupa tahadhari namba 1 ambayo tulisoma kutoka kwenye Injili ya Yohana 16 mstari wa 33. Injili ya Yohana 16 mstari wa 33 anasema, haya nimewaambia mpate kuwa na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nikakwambia anaposema ulimwenguni mnayo dhiki, maana yake katika maisha haya kuna taabu, kuna mateso, kuna maumivu, kuna machozi. Na hata ninaposema hivi, kuna watu wanapita kwenye mazingira hayo, wanapita kwenye maumivu hayo. Naposema hivi anasema kama vile amenijua, ninalia, nimetelekezwa, mimba imeharibika, ndoa haina amani, watoto wamevurugika, ofisini nimefukuzwa kazi, nimemaliza chuo, sijapata ajira, umri wa kuolewa umefika, hakuna mtu ambaye anaonyesha yuko serious, moyo wangu umeinama, ninatumika kwenye utumishi na huduma yangu, hakuna anayenielewa na kuthamini ninachokifanya. Wale waamini niliopewa ni wasimamie wamegeuka, wamekuwa mwiba. Ulimwenguni tuna dhiki, kuna taabu, kuna mateso na machozi. Lakini Yesu anasema nimewaambia mpate kuwa na amani. Maana yake tupate kuwa na ushwari na utulivu wa moyo, tupate kuwa na hali ya usalama wa moyo.
Kwa nini? Niliwahi kukufundisha kwamba moyo ukiwa na amani unazalisha akili yenye utulivu. Akili ikiwa na utulivu inakusaidia kuchanganua mambo, kujua wapi pa kufanya nini. Sasa kuna wakati wa kupitia, anaposema dhiki, kuna wakati wa kupitia kwenye bonde la mifupa mikavu, bonde la uvuli wa mauti, bonde lisilokuwa na matumaini. Hizi ni nyakati ngumu na nzito ambazo hatuna budi kuzipitia. Yaani huwezi ukakwepa. Na hata tungetafuta mashahidi na mashuhuda waliopita kwenye hizo nyakati, wewe ni mmojawapo. Kuna watu mmefiwa na watu mliowategemea. Kuna watu mmewasaidia watu kwenye maisha yao wamegeuka wamekuwa mwiba. Kuna watu mliwabeba watu wakapita mikononi mwenu, lakini baada ya siku wamegeuka wamekupaka matope na kukuchafua. Unaonekana si wa maana tena. Dhiki, tabu si kitu chepesi. Anaposema jipeni moyo, manake msikate tamaa. Anaposema jipeni moyo, manake usichoke, usivunjike moyo. Anasema madamu yeye aliushinda ulimwengu, na sisi tutaushinda ulimwengu pia. O, jina la Bwana libarikiwe. Nikutie moyo wewe unayepita mahali pagumu, unayepita mahali pa kuvunja moyo, unayetamani leo isingekuwa leo. Yamkini unasema mwaka huu umekuwa ni mbaya. Usife moyo, hauko peke yako. Yesu anaposema jipeni moyo, manake hata katika mapito hayo magumu na mazito hamtakuwa peke yenu. Nitakuwa pamoja na ninyi, nitawasaidia, nitawapigania, nitakuwa upande wenu. Jumatatu nilikwambia ametuahidi atatubeba mabegani ili tuwe salama. Nilikupa ule ushuhuda wa namna ambavyo yule mtu alianza mwaka na Yesu akamwahidi ataenda pamoja na yeye na nini kilichokuwa kimetokea. Sasa jambo la pili ambalo Jumatatu hatukulifikia kwa sababu ya muda, na leo ninatamani nifundishe. Kwa hiyo jiandae kujifunza, kaa mahali na daftari lako ili uweze kujifunza. Injili kama ilivyoandikwa na Luka, ule mlango wa 23 mstari wa 31. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu 23 mstari wa 31. Tahadhari nyingine ambayo Yesu aliitoa. Mstari wa 31, maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Narudia tena. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Wale wanaopenda kusoma matoleo tofauti tofauti ya Biblia, nikupeleke kwenye lile toleo la Neno. Ninapenda sana kwa sababu kuna vitu vya ziada ambavyo huyu mtu huwa hawa watu waliviweka kwenye tafsiri yao. Hebu tusome kwenye tafsiri ya Neno 23:31, uone kilichoandikwa. Utaona kuna vitu vimewekwa sawa vizuri zaidi. Anasema kwa maana kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, kwa mti mkavu itakuwaje? Unaona Kiswahili kilivyokaa vizuri zaidi. Anasema kwa maana kama wamefanya hivi, maanake anaonyesha ile sentensi imeshakuwa na ukamilifu kabisa kwamba tayari Yesu alimtendea ambaye alikuwa anaitwa mti mbichi. Anasema kwa mti mkavu itakuwaje? Kwa hapo lazima ujue ya kwamba kuna vitu walivyovitenda kwa mti mbichi ambaye ni Yesu Kristo. Sasa hebu tuende taratibu darasani. Anasema kama kwa mti mbichi walifanya haya. Sasa anaposema walifanya haya, amenyamaza kimya, hajayaainisha. Lakini kama we ni msomaji wa maisha ya Yesu, unaweza ukajua ya kwamba Yesu alipitia mateso, alipitia kukataliwa, alipitia mapigo, walimbeza na kumdharau, walimtukana na kumsulubisha mpaka kifo cha mauti. Haya ndiyo yaliyokuwa maisha ya Yesu. Tunapomsema Yesu katika miaka 30 aliyokuwa nayo, haya ndiyo aliyoyapitia. Alipobeba mwili wa damu na nyama, alikuwa hana budi kupitia kwenye kila alichokisema, ulimwenguni mnayo dhiki. Alipitia hiki kikombe cha mateso, alikinywea. Anajua nini maana ya mateso. Na ndio maana unapomwamini na kumkiri Kristo, uwe na uhakika umemwamini mtu ambaye unajua alipita kwenye mateso, na anasema tujipe moyo.
Madamu yeye aliyashinda, anayo namna ya kutuombea kwenye mkono wa kuume wa Baba ili na sisi tuweze kuvuka salama. Narudia tena kusema, ndio maana ninasisitiza hauko peke yako. Kumbuka, anaposema ni mti mbichi, maana yake huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli. Alikuwa ni Mungu kabisa, mwenye uwezo wote wa kimbingu. Ninaposema alikuwa ni Mungu mwenye uwezo wote wa kimbingu, alikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa na mazito. Unaweza ukasema mambo makubwa na mazito kama yepi? Angalia nabii wa Mungu Eliya, ambaye alikuwa ni mwanadamu kabisa kwa 100%, hakukuwa na chembe ya uungu kwake. Alifanya mambo yafuatayo. Hebu tusome kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza, sorry, Wafalme wa pili, sorry, Wafalme wa pili. Nataka uone Wafalme wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10. Huyu alikuwa ni Eliya, mwanadamu kabisa, tofauti na nafasi ambayo Yesu alikuwa nayo. Sasa angalia Wafalme wa pili 1:10, anasema Eliya akajibu akawaambia yule akida wa hamsini, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, angalia hilo neno, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukateketeza yeye na 50 wake. Nilitaka uone Eliya tu alikuwa na uwezo wa kualika moto kutoka mbinguni ukalamba watu 50. Ni Eliya mwanadamu. Kwa kama tunazungumza kwa Yesu ambaye alikuwa ni mti mbichi, alikuwa na uwezo zaidi ya Eliya. Angeweza kuagiza malaika toka mbinguni wakasambaratisha wote waliokuwa wanataka kumkamata. Alikuwa na huo uwezo. Ukisoma kwenye zile Injili utakuta mahali fulani wakati Yesu anaenda kukamatwa, wale waliokuwa wanaenda kumkamata Yesu alipojitambulisha kwamba ni mimi, walianguka chini. Unaweza ukaona huo upako. Na Petro alipomkata mmoja wa wale maakida sikio lake, unakumbuka alirudishia akamponya. Yaani alikuwa na uwezo mkubwa, lakini alinyamaza na ule uwezo kana kwamba hana uwezo. Lengo lilikuwa ni moja, kwa ajili ya kwangu mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Alinyamaza mwana wa Adamu, alinyamaza huyu Mungu kweli, kama kondoo apelekwaye machinjioni. Matendo 8 mstari wa 32 anasema kama kondoo. Ngoja nisome. Sitamani sana kusema kwa kichwa, inakuwa na kuna vitu na viruka ambavyo ni muhimu pia. Matendo ya Mitume 8, kama unaandika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 32, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. 8:32 anaainisha maneno haya mazito sana. Anasema hivi 32. 32. Na fungu la maandiko lilikuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya, angalia hilo neno, alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Alinyamaza kimya. Wakati alikuwa na uwezo wa kutumia kinywa chake akatamka mambo makubwa yakafanyika, alinyamaza kimya. Kama walifanya haya kwa mti mbichi ambaye alikuwa ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, akanyamaza kimya kama kondoo aliye kwenye banda la kukatwa manyoya. Alinyamaza kimya kama mwana kondoo anayepelekwa machinjioni. Alikuwa ana uwezo wa kutamka vitu vikawa, alinyamaza kimya. Anasema itakuwaje kwetu tulio mti mkavu? Itakuwaje kwetu wanadamu tulio na mwili wenye asili ya dhambi? Itakuwaje kwetu sisi wanadamu wenye madhaifu na mapungufu hasa? Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini kama walifanya haya kwa mti mbichi, kwetu sisi itakuwa ni zaidi. Na ndio maana niko mahali hapa kukuambia hakuna kona utakayopita iliyo salama. Niliwahi kusema mahali pengine kwamba kuna wakati tunadhani ya kwamba ukioa ama kuolewa basi wewe kuna vitu utaviacha. Huko kwenye kuoa na kuolewa hakuna shida. Ukiingia kwenye ndoa kuna majaribu yake, kabla ya ndoa kuna majaribu yake, kabla ya kuajiriwa kuna majaribu yake, ukiingia ofisini kuna majaribu yake, ukiwa kijana kuna majaribu yake, ukiwa mtoto kuna majaribu yake, ukiwa mtu mzima na mzee kuna majukumu na kuna majaribu yake pia. Ukiwa mfanyabiashara yako ya ufanyabiashara, ukiwa fundi ujenzi kwenyewe yako majaribu ya kwake, ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, kila kona kuna jaribu lake. Hata ukiwa mtumishi unanena kwa lugha, unawekea watu mikono wanadondoka peke yao, yako majaribu yake. Hakuna mahali palipo salama. Kwa hiyo Tunakumbushwa ya kwamba ziko nyakati za kupita kwenye mambo magumu, matukio ambayo saa zingine unapoyapitia yanaumiza sana, yanakudhalilisha, yanakufanya moyo wako uvuje damu, machozi yabubujike machoni, yanakugeuza na kukufanya ujione hufai na huna maana. Unajua kuna nyakati unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu, hata kama umevaa nguo unajiona kama uko uchi. Umefedheheshwa, umedhalilishwa, umefanyiwa mambo ya aibu na fedheha. Ziko nyakati unaweza ukapita, huwezi kumweleza mtu akaelewa. Yako maumivu ambayo yanaweza yakapekecha moyo ukachoma kama mshale. Ni makali kuliko pakanga, ni machungu kuliko shubiri. Hakuna lugha wakati mwingine wa mapito tunayoyapitia ya kuelezea, maneno yanayoweza kutosheleza kueleza mahali tunapopita. Lakini Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Usichoke wala kukata tamaa. Usifike mahali ukatindika katika hayo. Anasema hizi ni nyakati ambazo ni kama mifupa mikavu, tena isiyofaa kabisa, isiyokuwa na matumaini, isiyokuwa na uhai kabisa. Hata kwenye mazingira hayo, jifunze kusemesha moyo wako kwamba hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Hata kwenye mapito unayoyapitia liko tumaini ambalo Mungu amelikusudia. Hata mahali ulipokwama, Mungu anaweza akageuza akafanya jambo la kipekee. Tuainishe kidogo mifupa. Tunapozungumza habari za mifupa, bado tunatengeneza msingi wa somo letu. Kumbuka hatujaanza kujifunza. Usije ukasema nimejifunza somo. Bado tuko darasa la kindergarten, tunatengeneza msingi. Kumbuka tunapozungumza habari za mifupa, kama mifupa kwenye nyama, anasema sio sehemu inayoliwa sana. Hata kama kuna watu wanapenda sana kula, kutafuna na kupambana na mifupa, lakini bado si sehemu inayoliwa kwa sehemu kubwa. Hata ikiliwa, ladha yake sio sawa na nyama. Unajua kuna watu wanapenda mifupa, akikamata mfupa wa kuku unaweza ukashangaa na upasua kana kwamba anavunja kitu, lakini bado ladha ya nyama itabaki kuwa ladha ya nyama tu. Kwa hiyo mifupa si sehemu yenye ladha kama ya nyama, lakini inapotokea kwamba hiyo mifupa ni mikavu, anasema inageuka inakuwa ni kitu kisichofaa kabisa. Hata supu huwezi ukapata kwenye mifupa mikavu, hakifai, hakuna matumaini kabisa. Kwa hiyo katika maisha unapofikia mahali pa kukutana na mazingira yaliyo kama mifupa mikavu, uwe na uhakika ni mahali ambapo unapaswa kuwa makini. Kwa nini? Watu wengi wa imani wamevunjika moyo kwa kupita kwenye nyakati ngumu. Kuna watu walikuwa waombaji wazuri, kuna watu walikuwa wahudhuriaji kwenye ibada, kuna watu walikuwa na maisha ya kumcha Mungu, kuna watu walikuwa wanautafuta uso wa Mungu, kuna watu walikuwa na vipawa na karama, lakini maisha magumu yenye mapito mazito yamewavunja moyo, yamewakatisha tamaa, yamewachosha na kuwaondoa kwenye mstari. Nizungumze neno hili litakusaidia. Ukiona mapito yanakufanya usiombe, ujue bado hujakomaa. Ukiona majaribu yanakufanya umwache Mungu, ujue kiwango chako cha imani bado hakijakomaa. Kwa nini? Kumbuka, baadhi ya mapito ambayo Mungu ameruhusu tupitie yamelenga kutuimarisha, kutunoa na kutufanya tuwe imara zaidi. Kuna watu mnapita kwenye mazingira magumu, lengo tu ni ili Mungu aweze kuwasogeza kwenye hatua nyingine. Huu mstari sikuandaa, lakini ndani yangu unashuka sasa hivi kwamba hebu soma na huu. Hebu twende Wafilipi 2 tuone Wafilipi 2 mstari wa 9. Uone namna ambavyo mapito yamebeba, yamelenga, na yale ya kimungu yamelenga kutuinua. 2:9, 2:9, Wafilipi 2:9. Angalia maneno ya Mungu yanavyosema. Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili ukitaka kuelewa sasa anzia mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa 6. Sasa kila nikipanda, okay, nianzie mstari wa 5, lakini ninawinda huo wa 9. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Tumekuwa tunazungumza habari za nia, kuna vitu vingi hapo. Nikiingia huko sichomoki. Angalia mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu.
Angalia, yu namna ya Mungu, yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu. Unaiona hiyo sentensi? Yaani kwenye ile nafasi ya kiungu aliona si kitu cha kushikamana nacho, bali akajifanya kuwa hana utukufu. Alipozaliwa kama mwanadamu kwa Bikira Mariam, alijifanya hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Angalia mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza. Sio kama sisi tunaotaka kujitukuza, kujiinua kila wakati, tunataka tutajwe, tusemwe sisi, tusikosolewe, haiko hivyo. Yesu aliye msingi wa imani yetu anasema tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu alijinyenyekeza. Ni mara ngapi umejinyenyekeza wewe? Kila mahali unatamani uonekane wewe, utajwe wewe, uonekane wewe ndo una haki kuliko watu wengine. Hata wakati mwingine unawaonea na kuwaumiza walioko chini yako, lakini kwa sababu ya nafasi yako umetumia hiyo nafasi vibaya. Yeye alikuwa na nafasi ya cheo cha kuwa mwana wa Mungu na alikuwa ana haki ya kustahili hayo yote, lakini angalia anachojifanya. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba, mauti ya laana ya msalaba. Sasa nenda kwenye mstari wa 9. Kwenye kujinyenyekeza huko, kwenye kuwa mtii hata mauti ya msalaba, anasema ndiko kulikobeba hii sifa ama tendo la mstari wa 9. Kwa hiyo manake matokeo ya kile kifo cha msalaba, anasema ndiko Mungu akamwadhimisha, akamtukuza, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Tafsiri yake ni nini? Jina alilokirimiwa Yesu baada ya msalaba ni la cheo cha juu sana. Tungekuwa tunazungumza majina tungeingia huko ndani, lakini matokeo yake ni unyenyekevu wa kifo cha msalaba. Kuna mapito yamebeba kuinuliwa kwako. Nizungumze hii theolojia itakusaidia. Kuna mapito yamebeba ngazi yako ya kukusogeza kwingine. Kule mtaani tuna msemo ambao ni mbaya kidogo, lakini tutakusaidia. Wanasema ukimpiga teke chura umemsogeza mbele. Wakati unampiga teke umemuumiza, anajisikia maumivu. Hata atakapodondoka, kwa sababu umempiga teke, hata dondoka kama anavyorukaruka kwenye ile stamina na staili ya kwake. Atadondoka kwa namna ambayo inaweza kafika mahali mishipa, nyama, ngozi ikapata shida. Lakini hatua uliompeleka ni hatua ya haraka zaidi kuliko ile ambayo yeye angeamua kuruka hatua kwa hatua, na hasa wale tu wanaoruka hatua ndogo ndogo. Kuna watu mnaweza mkadhani mnawaumiza watu, kumbe mnawasogeza watu kwenye mafanikio. Mchungaji mmoja akasema ziko chuki za watu wa kuchukiao, zingine zinakufanya uwe bora zaidi, zinakuinua. Fikiri unafanya kazi kwenye ofisi ambayo watu wote wamesoma kuzidi wewe. Alafu kila wakati wanakusema kwamba bwana hujasoma nenda kasome, bwana hujasoma nenda kasome. Unajua hicho kinaweza kikakukereketa ndani ya moyo ukaamua kwenda kusoma. Na kuna watu hata mnaonisikiliza mnasema kwa kweli nilienda kusoma kwa sababu kuna mtu alikuwa ananikera. Kwani hujaona wale waliojenga nyumba zao kwa sababu baba na mama wenye nyumba kila wakati walikuwa wanabishia hodi, unanilipa lini deni langu? Ni kweli ilikuwa ni haki yake, lakini kule kukerwa mara kwa mara ukasema inatosha, sasa nataka nijenge ya kwangu. Ungekaa kwa baba na mama mwenye nyumba mpole, usingejenga. Wa baba na mama wenye nyumba, ongezeni ukali kidogo ili watu wajenge nyumba za kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Kilichomfanya Mungu amkirimie Kristo jina lipitalo majina yote ni baada ya kifo cha mateso, msalaba, mahali pa maumivu, mahali palipokuwa pameandikwa ya kwamba ni mahali wanapo angikwa na kusulubiwa watu waliolaaniwa. Nataka nikukumbushe kuwa hata mifupa mikavu sana yaweza kuwa jeshi kubwa. Yaweza kugeuka na kuleta matumaini. Yaweza kugeuka na kufanya kitu kipya. Yaweza kugeuka na kuwa chakula chako cha safari. Na ndio maana katikati ya hayo mazingira yaumizayo, usikate tamaa, usivunjike moyo, usijidharau, usitembee na uchungu moyoni, usitamani kujiua, usitake kulipa kisasi. Hata katika mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Unaweza ukasema, mtumishi, hujajua tu mahali ninapopitia. Na ni kweli sijui mahali na unapopitia.
Lakini ninachofahamu ni kwamba moja, Mungu hakoseagi. Mbili, Mungu hana bahati mbaya. Lolote analoliruhusu lina sababu, lina kusudi, limebeba kitu tena chema kwa ajili yako. Na ndio maana hata katika hilo ninao ujumbe mwema mchana wa leo. Kuna jambo la kimbingu ambalo Mungu anaweza akafanya. Kuna kitu cha kimbingu ambacho Mungu anaweza akafanya. Ni kweli linaumiza, ni kweli linachosha. Unajua kuna mengine ni kweli unafika mahali unasema potelea mbali, ni afadhali nife. No, usife, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Wale ambao tumekuwa nao, nimekuwa nikiusoma mara nyingi huu mstari wa Injili ya Yohana 4 mstari wa 24. 4:24 anasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Tafsiri ya ndani manake Mungu ana uwezo wa kuwepo hapa na mahali popote na wakati wowote. Hiyo ndiyo sifa ya Mungu. Ana uwezo wa kuwepo hapa na wakati wowote na muda wowote. Ana uwezo wa kuwepo. Sisi tuko hapa studio, Mungu yupo. Wewe uko hapo nyumbani, uko barabarani, uko nyumbani, uko mahali popote, Mungu yuko hapo. Hiyo ndiyo sifa inayoufanya upekee wa Mungu kwenye maisha yetu. Ana uwezo wa kuwa mahali popote. Walioko angani wanasafiri, Mungu yupo. Walioko kwenye boti wanasafiri, kwenye meli na mahali pengine, Mungu yupo. Walioko kwenye magari, treni na mahali pengine, Mungu yupo. Ni sifa pekee alionayo Mungu. Sasa twende pamoja na mimi. Kwa hiyo, wakati hilo jaribu lako linakuja, wakati huo ugonjwa wako unaingia, wakati huyo mtu uliyekuwa unamtegemea anaumwa na anakata roho, wakati ofisini wanaandaa, wako kwenye kikao cha kukujadili wewe ufukuzwe kazi, wakati mume wako anajiandaa kuondoka na kukuterekeza, wakati mtoto wako anaanza kujifunza kuvuta bangi, Mungu alikuwepo, alikuwa anaona na alikuwa na uwezo wa kuzuia. Swali la msingi ni hili, sio why me, ila ni kumuuliza Mungu, umeruhusu ili nijifunze nini? Swali ambalo limekuwa nadra sana kwa watu wa imani. Unajua, katikati ya hilo jambo gumu, ukimuuliza Mungu unataka nijifunze nini, liko darasa ambalo Mungu amelikusudia. Unalikosa darasa ambalo Mungu amelikusudia kwa sababu unalitazama pito lako kimaumivu, kwamba Mungu yamezidi, Mungu yananiumiza, mbona yamekuwa mengi tu kwangu peke yangu, yamekuwa mfululizo kwangu peke yangu. No, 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 no. Haiko hivyo. Mungu amekuamini na anajua unaweza. Na ndio maana nimekuambia katikati ya mazingira hayo, katikati ya hiyo hali unayoipitia, usikubali kukata tamaa, usikubali kuvunjika moyo, usijidharau, usitembee na uchungu moyoni, usitamani kujiua, usitake kulipa kisasi, kwani hata katika hilo liko tumaini tena. Ambacho ningetamani nikwambie mchana wa leo, ningekwambia inuka. Hapo ulipolala, unapolia machozi na hakuna mtu anayejua maumivu ulio nayo, umejifunika kitandani, hutaki hata kutoka nje, unaona kila mtu anakuona kama kitu kisichofaa. Inuka, ifute machozi, nyanyuka mahali hapo unapolia, pambana, kung'uta mavumbi, futa matope, nyenyua uso wako tena, nyenyuka, songa mbele. Madamu bado uko hai, madamu bado hujafa, madamu bado hujaingia kaburini, ninajua linawezekana. Ninarudia tena, ninajua inawezekana. Huyu Mungu hana upendeleo. Usije ukadhani alifanya kwa kina fulani, kwako hawezi kufanya. Ni suala la muda. Ule ulikuwa ni muda wao kutendewa. Mungu hakukuleta uwe ni mtu wa kulia peke yake duniani. Kumbuka Mhubiri 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Anasema kama kuna wakati wa kulia, upo wakati wa kucheka. Kama kuna wakati wa maombolezo, uko wakati wa kucheza. Kama kuna wakati wa kuchukiwa, uko wakati wa kupendwa. Kama kuna wakati ambao watu watakutupa, uko wakati watakukumbatia. Haukuletwa kulia. Haujaumbwa ili uje uwe ni mtu wa masikitiko wakati wote. Na hilo limefungwa kwenye muda. Muda wa Bwana ukifika, ninakwambia uko ukurasa mwingine. Kitabu hakiwezi kikaitwa kitabu kama hakina chapter nyingine. Hiyo unayoipitia ya maumivu ni chapter ya kwanza. Iko chapter ya pili iliyobeba kicheko kwa ajili yako. Ninatamani nikwambie mama, kiko kicheko tena. Ninatamani nikwambie baba, kuko kufurahi tena. Ninatamani nikwambie kijana, iko tabasamu inakuja, iko malangoni. Haukuumbwa, haukuletwa uwe ni mtu ambaye inaonekana ametupwa na kuachwa na Mungu. Mungu wetu hana hiyo desturi, hana hiyo tabia. Nihitimishe na huu mstari utakusaidia. Kitabu cha Maombolezo 3, Maombolezo 3 mstari wa 31 mpaka wa 33.
Tuhitimishe na huo mstari halafu tupokee mahitaji. Maombolezo 3 mstari wa 31 mpaka 33. Nataka uone asili ya Mungu ikoje. Angalia, anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Hajakutupa. Narudia tena kusema hajakuacha, hajakutelekeza. Ni kweli ndugu zako wamekuacha, mumeo na mkeo wamekuacha, watoto wako wamekuacha, ofisini wale watu uliokuwa unafanya nao kazi, vijana uliokuwa unatumika nao, unafanya nao, unaimba nao, wamekuacha. Hawakuthamini tena kwa sababu ya hilo unalolipitia. Lakini moyo wa Mungu kwa asili hauna tabia ya kumtupa mtu. Nataka nikwambie, Mungu hajakuacha. Dunia inaweza ikakuacha, lakini sio Mungu. Watu wanaweza akakuacha, sio Mungu. Ndugu zako wanaweza akakuacha, sio Mungu. Anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Sio siku moja, hata milele. Wacha niseme hili neno, katikati ya hayo maumivu Mungu yupo. Katikati ya hiyo shida Mungu yupo. Katikati ya hayo machozi Mungu yupo. Nataka nirudie tena, Mungu yupo. Ni kweli watu wa benki wamekwambia wanakuja kuuza nyumba yako, Mungu yupo. Usije ukadhani hayupo kwa sababu ya hilo. Hata katikati ya hilo Mungu yupo. Umeambiwa una ugonjwa unahitaji kufanyiwa operation kubwa, Mungu yupo. Yupo. Nataka nikwambie mama uliyekuwa mjamzito, umebeba mimba yako miezi 9, halafu madaktari wanakuja wanakuambia mtoto amefariki tumboni, Mungu yupo. Nataka nirudie kusema Mungu yupo. Anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Anasema mstari wa 32, maana ajapomhuzunisha atamrehemu. Ziko nyakati za kuhuzunishwa, ziko nyakati za kulia, ziko nyakati za majonzi, lakini anasema ziko rehema zake ni kuu mno kuliko machozi unayolia. Kiwango cha kilo cha rehema ni kubwa mno kuliko kiwango cha machozi tunacholia, kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Ninapenda mstari wa 33, anasema maana moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wala kuwahuzunisha wanadamu. Hauhuzuniki peke yako, haulii peke yako. Yuko Mungu anayekufuta machozi, yuko Mungu aliye karibu na wewe, yuko Mungu aliye pembeni na wewe, aliye faraja yako. Yaani hiyo imani na tumaini ulilonalo la kwamba Mungu yupo halitokani na nguvu zako. Ni Mungu yuko kazini, aliyetuahidi ya kwamba hata tutupa yuko pamoja na sisi. Nyenyuka, futa machozi. Ninajua kweli hauna mtu wa kukufuta machozi. Nyenyuka mwenyewe, futa hayo machozi. Ninajua huna mtu wa kukupiga piga mgongoni kwenye mabega yako kwamba unaweza songa mbele. Wacha jitie moyo mwenyewe, mwambie Yesu, ninatamani wewe uwe faraja yangu. Nipige pige pale begani, unionyeshe ya kwamba upo. Uniambie usiogope, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Usiogope wala usifadhaike. Jina lako limeandikwa na Mungu hajalifuta, na njia za Mungu juu yako na mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko mipango ulionayo. Anakuwazia mema. Anakuwazia mema katika nyakati za mwisho. Yeye ndiye anayekuwazia mema na kukupa tumaini nyakati hizi za kuvunjika moyo. Hauko peke yako. Liko tumaini kwa Yesu wa msalaba, na anaweza, yuko karibu na wewe kukusaidia. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maadamu mimi nimeushinda ulimwengu, na ninyi pia mtaushinda ulimwengu. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta msikilizaji wangu huyu ambaye saa hii sura yake na uso wake umefurika machozi. Kila mahali pamekuwa ni machozi. Hata kilala godoro lake limelowana kwa machozi. Anapita mahali pagumu. Hana mtu anayeweza kumweleza akamwelewa. Hana lugha anayoweza kueleza ya maumivu aliyonayo. Lakini wewe Yesu uliyoko ndani ya moyo wake unajua maumivu aliyonayo. Ninamsogeza kwenye madhabahu yako inayoganga mioyo, iliyobeba faraja, iliyobeba kutuinua na kututia moyo. Mwinue tena mama huyu mahali alipopita na kutindikiwa. Mwinue baba huyu mahala ambapo amekosa maneno ya kusema. Mwinue binti na kijana huyu wa kiume mahala ambapo akili zake zimefika mwisho. Auone uso wako, asione kitu kingine, auone uso wako wa msalaba uliobeba mateso na huzuni zake kwa niaba yake. Turejeshe moyo wa matumaini ndani ya akili zetu na fahamu zetu. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunajishikamanisha na wewe Mungu. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Kumbuka namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Tutaruhusu wale watu walio na mahitaji sasa ili walete mahitaji yao. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.